Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Siku ya leo tumebarikiwa kuwa na rafiki wa miaka mingi. Tulijuana na yeye zaidi ya miaka 25 iliyopita. Asubuhi ya leo tulikuwa tunajikumbusha miaka hiyo ya zamani, vile nilimpeleka aweze kuhudumu makanisa zetu, makanisa za Redeemed huko ndani, na ni miaka mingi iliyopita, na tunashukuru Mungu ya kwamba mwaka baada ya mwaka amekuja kuhudumu ndani ya kanisa hili. Ako na kanisa lake kule Nairobi, linaloitwa The City of Joy pale Umoja, au Down Home. Na nashukuru Mungu ya kwamba siku ya leo wameweza kuja, amekuja na mke wake Regina Wangui. Karibu Rev Apostle. Apostle, karibu, karibu Apostle Levi Njiru pamoja na mke wako. Wapigieni makofi mazuri. Tumetoka mbali na hawa. Hivyo ndio mke wake ni pastor, mke wake ni pastor na wanafanya kazi nyingi pale Nairobi, na nimefurahi kuona ya kwamba mmekuja kuhudumia kanisa la Bwana. Tutakuwa na yeye leo katika couples meeting. Kesho saa 12:30 ibada itakuwa imeanza. Saa 1 kamili kesho nitampatia, atakuwa nasi Monday, Tuesday, Wednesday, siku hizo tatu. Na leo ako hapa nasi katika mkutano huu na couples meeting. Siku ya kesho Heart of Worship ndio mta present special song. Siku ya Tuesday itakuwa ni choir, na Wednesday hawa wamama ubora mtatupatia wimbo moja special. Usikose meetings hizo. Mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu katika njia kubwa, hali ya uponyaji na miujiza. Wacha tuombe. Tuwakushukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wako wanaponena siku ya leo, tunaomba uwatumie. Umewahi watumia na hata siku ya leo unaenda kuwatumia katika njia kubwa. Twawapokea kwa maana hawa ni watumishi wako, ni manabii wako uliowatuma katika wakati huu. Asante Mungu kwa ajili ya neno wanaoenda kuachilia. Twalipokea kwa imani hata kabla tujalisikia. Asante kwa kuwa utamtumia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumewapokea. Mbarikiwe sana. God bless you. Apostle, karibu.
Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Hallelujah. Watu wa Narok, Bwana Yesu atukuzwe. Hebu salimiana hallelujah. Wengine wasalimiane. Nitakufukuza. Tumeambiwa kama huwezi badilika hapa, mlango ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika salama. Tumefurahi kufika Narok. Na tutakuwa baraka. Naomba mke wangu akawasalimie. She is a great blessing to all of us in the ministry ambao tunahubiri Nairobi. Tumeishi naye miaka 20 na hatukai, lakini ni neema. This lady is blessed. Bishop, unajua nilipooa niliambiwa ati Mjaluo akae na Mkikuyu, hii haiwezekani. Na sasa tumegonga 20 years. Doesn't she look good? So nipigie makofi wewe.
Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Yesu ni Bwana. Ambia jirani yako Yesu ni Bwana. Amen. Tumefurahia kuwa katika Narok siku ya leo. This is my second time.
Ni mara yangu ya pili, and your bishop, your mom, they are our great, great friends. Unajua siku hizi not many people keep friendship. So ukipata ule mnaandamana naye, you know there are people that you connect with. Ukipatana nao tu una connect nao mara moja. So we really thank God for the servants of God that they have welcomed us in Narok again. We will never take it for granted, man of God, that you've given us the privilege to serve in your altar today. We don't take it for granted. Bwana asifiwe. So we thank God tumetoka City of Joy Church. Mimi ni mke wa Pastor Levi, nina watoto watatu na wamebarikiwa, na mmoja ako form 4 ndiye anamaliza, mwingine ako grade 8 na mwingine ako grade 3. Si amewaambia kulisemekana Mkikuyu hawezi olewa Ujaluoni, na sasa ni mimi huyu. Bwana asifiwe. So what God has put together, nobody should put asunder. So we really thank God and we pray that we shall be a blessing the time that we shall minister in this altar, that the Lord will use us. Mumetupokea. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Amen. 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 Mataifa yote yatakusanyika mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ningependa tu tukainue tu mikono yetu juu tunapoenda kumwabudu Bwana. Oh, Ramasandere bakaya lala sherere. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tunakuinua mfalme, hakuna aliye kama wewe. Thank you, Jesus. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote, inua sauti, mwambie mataifa yote yanakufahamu wewe ni Mungu yanakufahamu. Tunakufahamu hapa Narok.
Heshima na utukufu.
Tunainama, tunainuka,
Tunainuka,
twainua mikono, tunakuabudu, tunainama,
tunainama, tunainuka, twainua mikono, Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Ah,
Aya. Shetalala.
Yesu wastahili heshima,
Rana masika
heshima leo.
Rana
Yesu wastahili, pokea heshima, utukufu wote, kama yote ni yako.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Jesus, you are worthy in this place.
Yes, God.
We exalt you in this place. In 1 second, just speak in tongues, speak in tongues. In 1 second, just tongues, speak in tongues. He's worthy, he's glorious, he's worthy. Worthy, Jesus. Great Jesus. Worthy. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sifa zote zikakurejea. Wewe ni mkuu uliyeketi katika kiti chako cha enzi. Tunakuheshimu. Thank you, Jesus. Receive our praises. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name, and everybody shouted. Yes, Jesus, yes, Jesus. Hallelujah. Amen. Tutaenda tu kumuimba tu sifa moja, sifa moja tu, sifa moja.
Amen.
Sifa moja. Ambia jirani yako tunaenda kuimba sifa moja na Mungu atapokea. I feel the presence of God in this place. He's glorious. She's mighty.
Yeah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Baba, katika miungu yote hakuna aliye kama wewe. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Baba, katika miungu yote.
Kutachemuka hapa.
Yeah.
Hallelujah. Baba, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyefunga
Bahari kafunikizwa adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
wakazama.
Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Usifiwe Yesu, wewe ni mwema. Uheshimiwe Yesu, wewe ni mwema.
Mtakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kavu adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Wakazama wote. Risasi.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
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 Anatubariki, anatuinua. Yeye ni mwema. Simba wa Yuda. Yeye ni mwema. Simba wa Yuda. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Yeah.
Yeah.
Patia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Hallelujah. Sema hallelujah. Ngoja. Ukuta za Jericho zilianguka na makelele.
Aha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi naona tumeshaanza revival.
Aha.
Revival tumeanzia kwa ibada.
Yes.
Na wale walidhania unakufa kabla ya siku yako watangoja sana.
Yes.
Ninakutangazia maisha marefu, nakutangazia ushindi, nakutangazia baraka, nakutangazia utajiri.
Amen.
Somebody, yeah.
Yes. Yeah.
Wewe, wacha tuhubiri neno please. Mnatupeleka mbio leo. Mama, thank you and the Lord bless you. That one, she's a blessing. Bishop huyu unafaa muandalie worship experience. Ili hata kama mimi siko. Praise the Lord. Kuna siku we had visited Israel. Wait. Aliimba Kapernaum mpaka Bishop Lai akasema na huyu abarikiwe. You know, gift ya mtu hufanya kazi. Na mimi naona siku ya Kenya kukusikia imefika. Patia jirani yako high five, umwambie welcome. May you sit down and never go down. Thank you so very much, Bishop, for this great invitation. And I want to thank God. I don't have a lot of time. Just keep the keyboard down. I want to thank God for you, sir and Mama. Thank you for the long friendship. And we are so grateful for you. Na kama kuna kitu mimi huomba kimoyomoyo ni Mungu awape maisha marefu.
Muweze kutumikia Mungu katika maeneo hii yote na mufungue matawi mengi. Praise the Lord. And to all our leaders in this church, the Lord bless you. Thank you for accepting us. We have arrived. And I believe that the Lord will use us to be a blessing. I want to thank God for our online viewers. May the God of heaven bless you. We are turning to the word of God. Kitabu cha Ezekiel. Nasikia kubarikiwa. Bwana nipe neema. Choir, worship team, yani you guys are great. Nilikuwa nimekaa hapa ninaangalia hii mchoro yote nikajiuliza bado mjengo inaendelea. Nikaona maandiko inasema, O earth, O earth, hear the word of the Lord. Nikasema that one is powerful. Ile kitu tutaamusha hapa ni kubwa. And we are calling Narok to come here in the spirit. Can I hear people? Can you kamata anga? Sema na kamata anga. Naita Narok ishukie hapa. Sema kwa imani, sema Baba, na kamata anga in the name of Jesus. Ninaita Narok ikuje hapa iabudu Mungu in Jesus name. Something has happened. Bwana aliambia Jeremiah, what do you see? Jeremiah akasema, I see this and that. And the Lord said, umeona vizuri, nitaharakisha neno langu nitimize. So as you are talking today, kuna kitu Mungu anafanya. I come with a message today. I thank God for the year of open doors. And I want to speak a word. Who is standing at your gate? Nani amesimama kwa lango lako? Dixon, we release you to the national prayer altar. Go and serve God. Niliona Reverend Kisotu kitambo. Nilikuwa nakumbusha Bishop akinitafsiria. And see how God has blessed him. Na mi naona you are also rising. Na kitu na kuombea before I forget. May you not marry a knife. Marry a wife. Because hapo kwa kuoa ndio huyu mnyama ungojea watu to divert destiny. Pray. You may sit. Ezekiel chapter 11 and verse 1. We are reading all the way kitabu cha Ezekieli 11. Tunasoma mstari wa kwanza tukishuka chini hadi mstari wa 5. Maandiko inasema, wow, thank you media, you are doing a great work. Then the Spirit lifted me up. Then the Spirit lifted me up and brought me to the east gate of the Lord's house, which faces eastward, and there, hebu angalia hii, and there at the door of the gate were 25 men, among whom I saw Jaazaniah, the son of Azzur, and Pelatiah, the son of Benaiah.
Princes of the people. Bwana Yesu asifiwe. Now we are reading verse number 2, mstari wa pili kwa haraka. Neno la Bwana linasema, and he said to me, Son of man, these are the men who devise iniquity. These are the men who devise iniquity and give wicked counsel in this city. Woo. And the Bible says, verse number 3, who say the time is not near to build houses. And they said, this city is a cauldron and we are the meat. Take me to verse number 4. Bwana akaambia Ezekieli, therefore prophesy against them, O son of man. And I want us to read verse 5 as we close. The Bible says, then the Spirit of the Lord fell upon me and said to me, speak. Somebody today should speak. The Bible says the Spirit of the Lord fell upon me and said, speak. Stop keeping quiet. Open your mouth. Talk. It said, speak. It means Ezekiel must have been quiet. Na Bwana akamwambia, nitahubiri Kiswahili because of time. Allow me, Bishop. Bwana akamwambia, ongea. Speak. That says the Lord. What is God saying? Bwana anasema nini? Thus you have said, O house of Israel, nyumba yote ya Israeli. For I know the things that come into your mind. Na yajua yale yote munayoyafikiria. Baba, tunaomba ulibariki neno lako katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amen. Kwa dakika chache ambazo Bwana ameniwezesha, I want to talk a word. Nani amesimama kwa lango lako? Usiogope, utanipata. Ni nani? Bratosha Kabaya Makotiga Boradeas. Kitabu cha Ezekiel, Biblia inaongea, niangalie kwa makini. Maandiko inasema, kisha Roho wa Bwana akaniinua. Praise the Lord. Akaniinua. Roho wa Bwana akanichukua. Can I hear an amen? Akafanya nini? Akanileta kwa lango inayoangalia east, mashariki. Kabiada Rigush Kapula. Roho wa Bwana alinichukua akanileta huku. Maana yake mahali nilikuwa nimesimama ama nimekaa ama nimelala, he wanted me to know something, na sikukuwa ninaiona nikiwa huku. Akanileta kwa lango inayoangalia East Gate katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema ilango linaangalia kaskazini, inaitwaje? East Gate ni is what? Mashariki. Akanielekeza pale, and the Bible say nilipofika pale nikakuta kuna watu 25. Na hao watu 25 Wamesimama kwa lango, na katikati yao kuna wawili ambao neno la Mungu linasema walikuwa watu mashuhuri, walikuwa the noble people, walikuwa wanaitwa Jazania na Palatia. Are we together? Kazi ya hawa watu wawili, nifuate nisikupoteze. Kazi yao ilikuwa kufanya nini? Kushauri watu. And the Bible says kazi yao wakisimama pale ni kuzuia watu wasiingie kwa nyumba ya Bwana. Yao ni kushauri watu wakidevise iniquity, wakipanga, wakiandaa vitu kwenye malango. Their work is to devise iniquity at the gate. Kazi yao ni kuunda njama. Kazi yao ni kushauri watu vibaya, kuambia watu hiyo Victory Tabernacle achaneni nayo, ni ya madevil worshippers. Hamuoni vile wamejenga kanisa kubwa? Hao watu hawaaminiki. Hao watu vile naona huyo bishop anakaa anaendaga kuzimu anarudi. Na hao watu wamesimama in the gate na hawatoki. Yeyote anayeingia in the Lord's house wanamwambia usiingie hapo. I'm coming. And number two, other than devising iniquity, they are also giving wicked counsel. Wanapanga mauaji, wanapanga vituko, wamesimama at the gate of the house of the Lord. Who? Watu wa Narok, kunaweza kuwa nimekuja hapa with this simple word. It seems is Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday is a 3 day of battle. Siku tatu ya vita hadi tutakapowang'oa wanaosimama kwa malango. Hata wanaosimama kwa malango ya ploti yenyu tutawang'oa wiki hii. Wanaosimama kwa mlango ya duka yako tutawafukuza wiki hii. Wanaozuia customers wasiingie, tumekuja in the name of the Lord, tutawafurusha. Mimi ninakutangazia habari njema, wanaosimama kwa mlango ya nyumba yako tutawang'oa wiki hii. Wanaosimama kwa mlango usipate mtoto, ubaki ukiwa tasa, tutawavuruga. We come in the name of the Lord. Somebody shout amen. Kuna maroho kazi yao, Bishop, ni kusimama kidete, kusukuma watu, kusukuma pesa. Pesa upati, unafanya kazi but you're going nowhere. But today in the name of the Lord, roho ya Jazania, roho ya Palatia, tunakuinukia kwa jina la Yesu. Tuna declare leo hakuna silaha yoyote inayowachwa ama kuundwa kinyume nawe itafaulu. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Maroho zinazozuia baraka zako wiki hii tuna declare kuna vita tumetangaza. Bwana kaambia Ezekiel, fungua kinywa chako, fungua mdomo wako, open your mouth and talk. Rakaposakataya. I'm coming your way. And the Bible says prophesy. Ezekiel ndio nabii ameambiwa sana prophesy. Maana yake unapotoa unabii, unapotangaza, maandiko nasema the Lord confirms the word of his messenger. Anasema panua kinywa chako na mimi nitaijaza. Jumapili ya leo hatutanyamaza. Mambo ya familia yetu haitaharibika ukiona. Kuanzia leo na kutuma na ujasiri. Roho ya uoga Iondoke kwa hii kanisa. Roho ya fitina iondoke kwa hii kanisa. Roho ya umaskini iondoke kwa hii kanisa. Roho ya siasa iondoke kwa hii kanisa. Roho ya migawanyiko iondoke kwa hii kanisa. Sijakusikia. Roho ya kifo ya mapema iondoke kwa hii kanisa. Roho ya watu kutolewa iondoke kwa hii kanisa. Roho ya watu kutozaa iondoke kwa hii kanisa. Maandiko yanasema fungua kinywa chako na utabiri, mifupa mikavu itaishi tena. Can I hear an amen? Mifupa mikavu itaishi. Ezekiel, usiogope. Roho aliyekubeba akakuleta uangalie mlango ule, anakuambia hivi, kutoka leo roho ya Jazania, Palatia, Jazania, Palatia, Jazania, Palatia, Jazania, Palatia, lazima utaenda. Mikundi yao ya 25 people tunawang'oa wote. Yesu Kristo akasema, chochote Baba yetu wa mbinguni hakupanda kitang'olewa. Nimekuja hapa in the name of the Lord. Chochote Yesu hakupanda kwa maisha yako kitaondolewa. Can I hear hallelujah? Wakiwa kwa mlango, Ezekiel akaambiwa, hawa ndio wenye wanapanga vitu, hawa ndio wenye wa kuharibu vitu, hawa ndio wenye wa kuchochea ushirika, hawa ndio wenye wa kuharibu mipango ya komiti, hawa ndio wa kuvuruga mkutano ya wamama, hawa ndio wanaharibu mkutano ya wanaume, hawa ndio wanachochea vijana wasitumikie Mungu. Kutoka leo in the name of Jesus, kila roho ya Jazania na Palatia lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke. It is our year of open doors. Hatuongei tu mlango moja. Baba, umeandika open doors. Nilisoma English kidogo. Door, doors. Huh? Hey. Sitarudia school fees. Naitumia. Door. Wewe unaangaliaga mlango moja, lakini Mungu anasema sio moja, ziko mingi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kutoka leo hautakuwa limited tena. Kutoka leo hawatakuweka kwa kitungi. Mchunga tosha kanai aneme. Nina declare this year open doors. Roho ya Jazania na Palatia. Wengine mumekuja Narok, mahali mumetoka hakuna kuendelea, hakuna. Ni Jazania na Palatia wanasumbua watu. Wanaolewa, wanarudishwa, wanarudi na watoto watatu, watoto wanne. Watu wanaanza biashara inafungwa in 1 year, miezi 3. Biashara ya maziwa umefunga, unaanza ya salon unafunga, unaanza ya manguo unatoa Garissa unaleta, haiuziki, unafunga. Jazania, Palatia. Watu wanajaribu kuinuka waende ng'ambo, hakuendeki, because there is a spirit at the door. But I come in the name of the Lord. Every spirit at your entrance and your exit must leave today. Ase lazima waende leo. Mtu wa Mungu aseme amen. Mtu wa Mungu aseme amen.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Zaburi 24 and verse number 7. Psalm 24 and verse 7. Woo. I know the thoughts in your mind. Kuna mtu amekaa hapa unasema nikitoka ibada naenda hospitali. Hautaenda. Maandiko nasema I know what you are thinking. Nikitoka hapa naenda, nimechoka na maisha. Hautajiua. The Bible says, lift up your head, all you gates. See, Gagado Shahaba. I wonder where the gates have head. But what I'm seeing here, gates are people. Did you know people are doors? Let me preach this side. Do you know people are doors? How you treat people matter. Lift up your head, all ye gates, that the King of glory may enter. Kuna mtu anatoka hii ibada, the King of glory will enter your houses. After ibada ya leo, malango yako yatafunguka. Naona kuna watu walikusahau miaka nyingi, watakupigia simu. Hapa kuna watu wanakumbukwa. Hapa kuna watu watalipiwa tiketi ya ndege. Hapa kuna watu bishop wataenda holiday. Hapa kuna watu watoto wako watalipiwa school fees. Hapa kuna watu rent ya nyumba, rent ya nyumba italipwa. Mahali pesa inatoka tuachie aliye juu. Kenya nimekuja kufanya, Pastor Reggie, we are opening the gates. Kanisa la Narok tuko pamoja. Nani anasikia milango zake zimefungwa aseme chochote kilichokalia mlango wako. Brother, let me tell you, hiyo biashara ya welding, ya hardware itafaulu. We are here to declare. Somebody shout a louder amen. Kila mahali jazania na palatia wako, we are naona ukipanuka. Hapa kuna watu watamanuka. On your left and on your right. Ministry hii itapanuka. We declare kanisa hii inapanuka. Maroho zilizo kwa gate tumewafukuza. Maroho zilizo kwa hapa tunawang'oa. Can I hear an amen in this house? Gates. Lift up your head, O ye everlasting doors. Kuna milango ambazo zinaitwa everlasting, ya kale, ni ya zamani. Umezaliwa umeipata. Ukiangalia ndugu yako mkubwa ni hiyo gate imezuia. Kuna hata pengine ni kwenyu, ni wewe tu anakutegemea, ni wewe tu. Ukiangalia huku hakuna mwenye anaweza changia mwingine. Hata leo ukaanguka pap, watu wanaweza lia hiyo kijiji yote. Everlasting doors, they must open. Zingine ziko na kufuli, kifunguo ilitupwa, imeshika kutu, munashindwagwa, munazunguka tu kwa hiyo mlango. Woye, nani atatusaidia? Gai mwathani, nani atatugai? Woye, Gai. But today, lift up your heads, O ye gates. Lift up your head, O ye everlasting doors, that the King of glory may come in, that glory may be seen. Tunataka utukufu uonekane juu ya kanisa la Kristo. Hatutatumikia Mungu vile Dickson amesema na tunabaki kuhurumiwa. Tunakataa kuhurumiwa. Ninakataa kuhurumiwa. Kama umechoka kuhurumiwa, sema nimechoka kuhurumiwa. Jazania na Palatia Mama, kazi yao ni kudevise evil mischief. Wanaunda vitu hata ujiele. Wanatengeneza vitu. Umewahi sikiza nikimalizia. Time is moving. Umewahi wekelewa maneno, niangalie. Umewahi wekelewa maneno ukashindwa na hii ilitoka wapi? Jazania. Anajaza akizidi kujaza. Lakini leo kwa jina la Bwana tunamng'oa na mtungi zake. Umewahi onewa mpaka kazini juu unaendelea vizuri, wanasema unatumia kamute, unatumia uchawi. Wakiona ukiendesha gari mzuri ama umevaa vile navaa, wanasema hiyo ni ya baharini. Kwani nani alisema shetani ndiye ana pesa? Neno la Mungu linasema fedha na dhahabu ni zangu, asema hata sio malaika. Mimi nikionanga kwa Biblia mahali imeandikwa asema Bwana, and I know sio mwanadamu aseme uongo. Ahadi zake ni za milele. Akisema anafanya, hata ikichelewa atafanya tu. Somebody shout yes. Leo we come in the name of the Lord. Kila yeyote aliyesema hautawainuka wamepotea njia. Mimi ninasimama na neema ya askofu hapa na mama, and we declare 2024, we are declaring the year of open doors. Wanaosubiri urudi ushago watasubiri. Mi naona ukizidi kupanda juu. Kwanza vile utavaa kutoka Sunday ya leo, utakuwa unang'ara. Utakuwa unatembea kama Miss Universe, Queen of Africa. Kaya bosha. Kuna hujashika mahali niko na kuombea ibada hii. Dakika hizi chache niko nazo. Anayekalia milango yako lazima apigwe na radi. Lazima apigwe na moto. In the name of Jesus, I declare in this house, Bishop, utakuwa una dedicate magari. Roho ya kifamilia inayosema hamutakuwa na magari, it is a lie. It's a lie. Ninakuombea, enda driving school. Hivi karibuni limitation inavunjika. Mama, hautakuwa na gari kwa nyumba na ujui kutoa kwa parking. Wacha kuniangusha, wacha kutuaibisha. Gari iko hapo, uwezi you receive the grace. Anayekuambia you cannot make it is a liar. Kutoka leo pokeeni neema, neema ya kimataifa, neema ya magari. Hey! Rabagabagadagadagabagaba. Pokeeni neema victory. Hatuwezi kuwa Victory Tabernacle na tuna struggle. Hapana. Roho ya Jazania na Palatia lazima aende. We are serving him an embargo. He has to live. We must reign in the name of Jesus. Somebody shout yes. I discern something in my spirit. Bishop Rakushi Halemaya. Let there be people buying mashamba kwa kanisa. Roho ya kutokuwa na manyumba zetu iondoke. Endeni mununue mashamba. Enendeni mujenge manyumba. Nakataa manyumba za confusion. Munagongana na masufuria kila mahali. Natangaza kwa hii madhabahu, wewe ambayo hata baba yako hakuwahi jenga nyumba, mama yako hakuwahi jenga, wewe utavunja hiyo limitation. Maana Jazania na Palatia wanaenda. Nasema wanaenda.
Lakini nakutabiria, maandiko inasema kitabu cha Ezekiel, prophesy, prophesy, prophesy. Huyu ndugu anataka kufanya harusi hapa, atashangaa. Utashangaa brother. I just saw you ukiongea kwa imani na dada na smile kwa imani, mutashangaa. Naomba Mungu awashangaze mnapoingia hapa siku ya harusi. Naomba Mungu aliyenishangaza awashangaze. Wale hamujaolewa kwa hii kanisa na wale hamujaoa, na wafungua leo in the name of Jesus. Endeni mukaoe. Na itakuwa kamuiste, itakuwa real marriage, na itakuwa ndoa ya miezi 6, haitakuwa ndoa ya miaka 1. Ati mtu anakutumia alafu anakuweka kama tishu. Hiyo tumekataa. Baba, kwa jina la Yesu, roho zinazopigana na familia kwenyu zikuachilie wewe, zikuachilie wewe. Paragada. Jazania was a problem. Palatia was a problem. Brother, niliona mtu amesoma pilot America, amerudi Malindi anasukuma mkokoteni ya madafu. Madafu jamani, mtakunywa madafu, coconut juice. Madafu, madafu. Pilot ameingia Kenya, amenyimwa license. Hawezi rukisha ndege, utarukisha na nini? Niliona jamaa moja wakili, amevaa mpaka ile manyoya kwa kichwa. Wakili bishop anachuna majani chai. Wakili guy. Kuna kitu. Wewe usiniambie injili ya grace, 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 grace. Hiyo injili naielewa. But kuna mahali hiyo kizungu yako itaisha. Jazania Palatia power. Ukienda enda na hiyo leo. Enda kusema Jazania die. Palatia go. You will never forget me. I came for war. I never come to look cute. I know how I can be a gentleman, but I came for war. Jazania go, Palatia die. Lazima tukabiliane na hizi maroho. Hautaomba kanisani in tongues and we can't see anything. Maombi unakuja, shabakaba, baba, baba, but nothing. Kufast umefast. When the year began, many churches have been fasting. I'm sure even this. After that fast, what next? You must deal with Jazania. You must deal with Palatia. They are noble powers. They are standing at the gate. Wamejitia watu 25, wamesimama. We tunaitisha maombi, unalala. Tunaitisha kesha, kesha. Kesha tu ya siku moja. Unalala. Pastor na hii kesha yake, nitaenda next month. Nani amekuambia? Come for this. Wamama wameshikana wanaenda maombi. Wewe ndio sasa you are so busy. Ni Jazania tu anakufungia. Palatia. Siku ya kuchanga kujenga sanctuary hauonekani. You are so busy. Kwanza hiyo siku ndio unaenda Nakuru. Hiyo siku ndio unaenda, nasikia kwenda Bomet. Hiyo sio siku ya kwenda Nairobi. Hiyo ni siku ya kukaa na baba wetu wa kiroho. Tunamshika mkono. Tunamtia moyo. Mi husema mkutano ile baba yako wa kiroho amekuja. You are not supposed to miss.
Bishop, do you know in church we have members and we have sons? Don't allow yourself to be a member ya Victory Tabernacle. Become a son. Kuwa mwana kwa hii nyumba, sio mshirika. Sons enjoy when the father is doing well. Members don't care. Washirika wajali, but mwana hata kwenyu nyumba ya baba yenu ikienda kuanguka hivi na wewe unaingia na V8 unakaa mjinga. But ukiweka V8 na useme nyumba ya mama yetu na baba mzazi haitabomoka nikiona, na ugharimie kusimamisha nyumba na uweke tiles kama hizi, unasikia vizuri. Baba, tunakemea roho ya Jazania, roho ya Palatia, wanasimama in the gates. What up gate? Let me move very quickly as I try to wind up. Tutaendelea God willing tomorrow. Gates. Gates. Number one were major security points and strongholds that were guarded heavily. Malango ni mahala pa usalama na yalikuwa yanalindwa. Kwa hili story ambayo tunasoma, Jazania na Palatia ndio sasa wamesimama. Maana yake ni wame overcome walinzi waliowekwa. In the Bible, gates were very important. So ni mahali pa major security points. Ni stronghold, mahali ambapo panalindwa. No wonder kila wakati maadui wangetaka kuingia, wanatafuta mlango iko wapi. Hapo ndio Jazania wamekaa. Number 2, gates were legal points. Legal points ni mahala pa sheria inapitishwa. Palikuwa ni mahali ambapo wakora wale watu wameshtakiwa wanapitishiwa uamuzi na majudges. Gates are a place of legal points. Wakati Jazania na Palatia wamesimama on the eastern gate ya hekalu, walikuwa wakipanga vitu mbaya mbaya. So it means ni mabaya yangetendeka, mazuri haionekani. Number 3, gates were business centers. Ni mahali pa kufanyia biashara. Malango katika nyakati ya Biblia yalikuwa mahali pa kufanyia biashara. Hapo ndio Nehemia aliwafukuza, akawaambia ondokeni kwa malango, maana mnazuia Wayahudi kutumikia miungu yao. They cannot serve their God because you are at the gate with business. Malango ni mahala pa biashara. Bajazania na Palatia wakikalia mlango wako wa biashara, hawezi, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema praise the Lord. Malango pia yalikuwa, listen to me, control center ya kuangalia ni nani anaingia na ni nani anatoka. It is for purifying who enters and exits. Gates were powerful. Kila lango ilikuwa na watchman na iko na ka watch tower, mahali pamejengwa juu, mnara, watu, askari anawekwa, anachunga nani anakuja. Wengine wetu gate zetu zimekamatwa na adui. We are helpless. But something will happen this week. And I'm trusting God for your life. Maisha yako itabadilika. Mama yako atashuhudia. Mahali amesema kwa nini nilizaa mtoto bure, atasema hivyo tena. Because whoever amekuwa kwa malango zetu lazima waende. Tumeanza mwaka vizuri, lazima wataenda.
This year nakuombea utakuwa na ushuhuda. Na sio tu ushuhuda, nilikuwa na homa, homa imeisha. Ushuhuda wako utakuwa na nyama. Na ngoja kusikia watu wakisema nimeingia Narok Referral Hospital, nimeombea ward number 4, nimefungua wagonjwa. Nataka kusikia ushuhuda, mtu akisema nimehubiri hapa kwa soko, nilihubiri Masai Mara University, watu 26, watu 50 wameokoka. When the Lord put a vision in the heart of Bishop and Mama kujenga hii sanctuary, let me tell you, Mungu ako na Narok in his mind. Sasa ni kondoo, endeni mukazae. Hapo hakunanga amen. Ukiweza kusimama leo kwa ibada na nyuma yako hakuna hata mtu umewahi leta church, I have a problem with you. From today, nataka ukisimama watu kama 20 nyuma yako, nitajua unatumikia wakati mzuri. Gates. Gates. Nani amesimama at your gate? Finally, gates. Malango yalikuwa places of dominion and power. Gates were places, ni mahali pa kutawala. Dominion. That's why kila wakati maadui walitafutana na gates. If you take the gate, you take control. Hapa Narok kuna gates. Narok iko na gates. Na I pray in the name of Jesus, Mungu akainue majeshi hapa watakaoteka magates za Narok. Gate ya kwenda Nairobi, gate ya kwenda sehemu ile nyingine, gate ya kuingia, go and take the gates. Hatutaachia waganga na wachawi. Hatutaachia ma night runners ndio wanakimbia bila manguo. Mpaka siku hizi night runners wako na Night Runners Association. Baba, we declare wanaosimamia gates yetu lazima waende. I pray for you. Mungu akufungue macho. Mahali nimesimama ninakuona na ninakuombea malango yako ifunguke. Tutaishi tukisema open doors. Wacha tuone open doors. Mtu wa Mungu aseme amen. Mtu wa Mungu aseme amen. Nitawapea maandiko matatu then we pray. Number 1, Isaiah 44 and verse number 25. Isaiah 44 and verse 24 tukishuka chini. Kitabu cha Isaiah. Isaiah anasema, have the keys of David. I shut and nobody can open. I open, hakuna mwenye anaweza funga nikifungua. Isaiah anasema 24, you have bought me no sweet gain with money. Sorry, Zona. Anasema 24, thus says the Lord your Redeemer. I like that. Maandiko nasema, and he who formed you from the womb. Anytime nikisikia that says the Lord, I get so happy. Because there's something God wants you to get. Anasema, I am the Lord who makes all things. Whatever unaweza hitaji, ni mimi Bwana uyafanya. Somebody would have said amen. Who stretches, he stretches out the heavens alone. I don't need to be helped. I am God. The Lord says, ni mimi napanua anga zako, napanua mbingu na sisaidiwi. Kisha nasema, who spreads abroad the earth. Take me to the next verse. Kayabusha. Verse 25.
Isaiah anasema Bwana who frustrates the signs of the babblers and drives diviners mad. This God is too much. That's why when I tell you Bwana atafanya kitu kwa maisha yako, I don't need to prophesy and shake and fall. Ninaongea kuhusu Mungu aliye hai. Mashakabayara. Rakaposheketa. Maandiko nasema yeye ufrustrate. Hebu nipatie Message Bible ukiweza. Yeye ufrustrate and he turns the wise man backward and makes their knowledge foolish. Huyu Mungu is too much. Leo tukisema roho ya Jazania inaenda, itaenda tu leo. Maandiko nasema he makes magicians look ridiculous. Wanajaribu kupanga lakini haipangwikwi. Father, I thank you. Sitaishi na uoga. My God is a good God. Job akasema, I know my Redeemer. He makes magicians look ridiculous. Unajua mtu ridiculous? Mjinga. Mchawi akienda kurusha vitu zake zinamgonga uso, anaanguka. Anaanza fresh. Ndio maandiko yanasema huyu Mungu yeye hufanya mchawi, mganga anakaa mjinga. Hujanielewa. Akiitisha kuku nyeusi anachanganyikiwa nayo. Ndio hii. Na it turns fortune tellers into jokes. Hata kenye wanasema Mungu anageuza ni kama wana make jokes, haifanyiki. Baba, ninaombea watu wa ibada hii. Huyu Mungu si akuonekanie tu somewhere, akupiganie vita zako. Whatever they are talking about you will be like jokes. It will not happen. Ati utakufa before December. We usiwajibu ati over my dead body, tofia kwa. No. You don't say over my dead body. You will die, brother. You tell them back to sender. Mahali imetoka irudie huko. He makes the expert look trivial and their latest knowledge silly. Hebu go and look for Message Bible. Inasomanga na keti chini na acha chai kwanza, naanza kucheka. This God ni Mungu anayejibu kwa moto. Palatia watawezana. Hii wiki tumefika Narok. By the grace of God, we want to declare wale wanatamani kuzaa watazaa. We will be declaring wale wanatamani kushika 100,000 utashika kimchezo tu. Ebu give me verse 26 as I close with that. It says what? But he backs the word of his servants. Yeye who supports neno la watumishi wake, na yeye uconfirm, uthibitisha. Enye bishop amekuwa akitufundisha hapa, Bwana ataithibitisha. That is the God we talk about. Unapoondoka ibada ya leo, enda ukijua Mungu wako ni mkuu. Yeye huback messenger. So unapokuja, bishop may not give you money, lakini mwambie mtu wa Mungu, tamka neno juu yangu. Akiongea mwambie neno moja tu itanishikilia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema leo ni siku njema? Sema amen. Mimi ninakuombea utainuka upya. Ninakuombea tena utacheka na kicheko ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Somebody shout amen. Ninakuombea faida ile hujawahi ona ikufikie. Neno la Bwana linasema njia za mtu zikimfurahisha Mungu. Hebu nipe hiyo Proverbs 14. Sorry, Proverbs 16. Yeah, Proverbs 16 and verse 7. Only 3 verses alafu tunamaliza. Proverbs 16 and verse 7. Me, I love the word. Maandiko inasema when God approves your life, kiapa Mungu akiapprove life yako, my sister, hata maadui zako wataenda hapo wakikusalimia. So usilaumu mchungaji. Zingine jiite mkutano. Tunamaliza mkutano. Jiite ukaeko mahali. Useme, Baba, hivi kweli 2024 njia zangu unaziapprove kweli? Because maandiko yanasema Bwana akiapprove, akikubali, hata maadui zako they'll end up shaking. Sijuzi mliona watu walisalimiana kwa TV. Sijataja mtu, wewe nani? Mbona unafikiria haraka? Si hata mimi nilisalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Hata maadui zako they will end up shaking. Hebu nipatie King James. Ooh, kaya ya ya ya. Let me tell you, brother, keep serving God. When a man's ways please the Lord, shikaya ya ya ya. Don't blame your manager. Don't blame your director. Jilaumu wewe mwenyewe. Njia zako zikimfurahisha Mungu. Maandiko yanasema Bwana hufanya maadui zako wakae na wewe kwa amani. Wanajaribu kuroga lakini wanasema huyu asirogwe. Ati watoe pumzi kwa mguu ya gari. Hayo usiguze hiyo. They will live with you in peace. Hata mvua ikikuja watakutolea manguo kwa kamba. We hujajua Mungu. Hujajua Mungu. Hata wale hawatakagi kukusaidia watakusaidia kwa lazima. Watasema tu ninasikia tu kwa moyo nikusaidie. Hebu nipatie Proverbs 14:19. Let me close. Proverbs 14 and verse 19. The Bible says the evil will bow. Palatia na Jazania, they will bow. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Watafanya nini? Watainama. They will bow before the good. So it's upon you and me to be good. Watainamia aliye mwema. Na neno linasema and the wicked, wale watu waovu wakikuja kwa malango ya wenye haki watachanganyikiwa. Sasa nimepata wameniwekea manyoya kwa mlango. Manyoya gani? Manyoya gani? Maandiko inasema aje? Waovu watainama kwa malango, kwa gate. Kwa hivyo ninaomba kwa ibada ya leo, yeyote asiye na gate kwa boma yake, enda ukaweke gate haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia kama neema inashuka waseme amen. Palatia, sema Palatia. Jazania, ondoka. Hivyo ni vile unasemanga. Wait. As we close, kuna mtu anataka uondoke dunia mapema. And you are here unasema ondoka. Palatia. Jazania ndio. Brother, the violent take it by force. Hatukujagi hapa bure. I'm here to train you. I'm not just joking. I'm here to impact your life. Unasikia bishop alilijua miaka ngapi? Na nimekataa kuwa mrefu. Vile aliniona ndio vile nakuaga. I'm here to train you. Kuna bimbo ninajua. Ngoja ukuje couples meeting, tutaongea maneno yote ile iko duniani. Wewe unafikiria tu wataongea mambo ya bedroom. Sio bedroom tu. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Sema Jazania. Simama kwa miguu yako, sema roho ya Jazania na Palatia, die by fire. Hebu sema, inua mkono wako sema, Baba, ninashusha Kila roho ya Jazania na Palatia ninairarua, ninaiangusha, ninaivunja, ninaichoma. Inua sauti yako, piga makofi uombe. Omba, omba, omba. Kila roho inayosimama kwenye malango yetu, Baba, tuna declare kila roho inayozuia watoto wetu, inayozuia ndugu zangu, inayozuia wazazi wetu, kila roho tunaiangusha leo. Roho ya Jazania inayosimama kwa malango ya familia, ya kanisa, tunaishusha, tunaishusha, tunaishusha. Hebu piga makofi, omba, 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 omba. Wewe ndio unajua maisha yako, unajua maisha yako, unajua nyumba yenu, unajua imani, unajua ushirika, unajua HBC, hiyo cell group ambayo unaiombea. Watu hawakuji, watu hawakuji kanisa. Omba, omba, omba. Intercessor, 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 omba. Roho ya Jazania, roho ya Palatia, die by fire, die by fire, die by fire, die by fire. Kayadabagadabagashata. Rakapakotosotoborababa. Iyagabagabagaba. Omba, inua sauti yako. Wamakatakatakatakatakaba. Yekabarabagadagaba. Baba, siku ya leo mipango yote walionipangia ninayashusha, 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 ninayaharibu katika jina la Yesu. My Father by fire, my Father by fire. In Jesus' mighty name we pray. Media, please give me Ezekiel 21 and verse 27. Ezekiel 21. I'm closing, Lord. The Bible says, oh, give me King James. King James, KJV. Somebody read it loud. Kila mtu asome. I will do what? Ebu omba kama una imani. Nataka usome kama mwinjilisti. One to go, everybody. Tusome kama unaweza. One to go. I will overturn. Overturn. Let me tell you. Ibada ya leo, Mungu ana overturn. Kila kitu waliotuwekea kwa mlango, Jehova ana overturn. Kuna mambo inakuwa overturned. Hata hiyo kesi ya court, mahali unaenda kesi next week ama next month, naomba Bwana akupiganie. Overturn, overturn, overturn. Hey! Hata hiyo barua wameandika ati usimamishwe kazini, ama mtoto wako asimamishwe kazini, ama sister yako asimamishwe job, asubuhi, adhuhuri na jioni ya leo tuna declare, the Lord is saying, hiyo barua, God is saying, I will overturn, overturn. Hata hizo nyungu za waganga wanaoroga mpaka nyumbani kwenyu, mashamba hakuna mavuno, wanyama wanakufa kufa ovyo, watu hawafikishi 40 years kwa familia yenyu, yani mumezikana, mukazika, mukazika. Ibada ya leo, the Lord is saying, I will overturn, overturn, overturn. Inua mkono wako tuombe. Baba wetu wa mbinguni, neema hii ya neno lako ifanye kazi kwa maisha ya watu wako. Hawa ni wale waliokombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ninawaombea Baba, kama kunao wagonjwa, overturn, overturn, pindua, pindua Baba, ondoa magonjwa ya maadui, ondoa magonjwa ya wachawi na waganga, overturn kila verdict ambao wamewekewa. Baba, ninaomba wasio na kazi milango yafunguke, wasio na ndoa, wasio na familia, Milango ifunguke. Baba, ninaomba kwa ibada ya leo, wale wana madeni, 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 kila mahali ni madeni, hadi wanaishi kwa uoga, ninaomba ushuke roho ya Jazania na Palatia wanaokalia milango yetu, Baba, wafurushwe kwa jina la Yesu. Inua sauti yako dakika moja. Nataka ukatae roho za Kalatia, Palatia na Jazania. Wewe sasa jiombee, jiombee, jiombee. Unajielewa, unajua what is happening. Nataka uombe, omba, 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 omba. Kila roho ambayo umepigana nayo, umeng'ang'ana nayo siku nyingi, imesimama kwa milango. Unajaribu kusonga, hauwezi songa. Unajaribu kuenda, hauwezi enda. Leo Jazania, Palatia, die, kufa, kufa. Acha milango yangu, acha, acha. Natangaza open doors, open doors, open doors. Hey. Bishop, I don't know, but I'm hearing something in the spirit. Mimi, I just listen to the Holy Spirit. Kuna kitu nataka kufanya. Nipatieni bahasha. Kuna maroho ambazo zimesimama for years kwa malango zetu, zinakuangalia tu, hakuna mahali zinataka, utazilazimisha by sacrifice, hata kama sio leo, kesho. Hata kama sio kesho. Make sure by the time tunatoka hapa, you have done your part. Allow God to do his part. Sometimes you get to a place, you say, ninaiachilia sadaka kwa madhabahu. Jazania na Palatia, they are no small boys. Maandiko inasema walisimama wakipanga manjama. Mimi ninakusaidia. Kuna mahali nataka Mungu akufikishe, open doors. Hapa watu watabadilika. Mimi naona bishop akidedicate mashamba, manyumba, kai. Magari itatoka Mombasa, direct import, mpya. Saa hii unajiangalia unasema, "Pastor, is it possible?" Inawezekana. Wewe sio wa kwanza. Mama mmoja alikuja nikihubiri Odeon, alikuwa anaenda surgery Kenyatta, Nairobi Hospital. Hakuenda by sacrifice. You can be going, even you could be here, una prepare kuenda kukatwa matumbo, sijui kukatwa wapi. Sacrifice to God. You will live. Mi nakuambia, walisema kuna mtu anavuka 50 years, miaka 50 kwenyu, utavuka mpaka 80. Watashindwa na mbona kufi? You know God. You know the power of the altar. If you need this envelope, kuja haraka, kuja haraka. I give you an envelope. I need to close and Father in heaven, ninaombea yeyote ambaye anaguza hizi bahasha na kuwekea sacrifice yao. I pray roho ya Jazania, milango kufungwa fungwa inaisha kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 3. Ninaachilia neema ya utajiri, kupanuliwa mipaka, kuinuka bila kuzuiliwa. No more stagnation. Hakuna delay kwa maisha ya watu wako. Maskini unaisha, umaskini unatoka. Watu wa Mungu wanunue mashamba, wajenge manyumba, na hata wale wana mashamba waanze kujenga apartment, wajenge magorofa, wajenge nyumba za kuishi. Watoto wetu hawatagonjeka gonjeka kwa neema ya leo. Baba, tupiganie roho ya Jazania, Palatia, wanaoketi kwa milango ya biashara kukausha business. Baba, tupiganie. Vita sio vyetu, vita ni vyako. Inuka wa majeshi, tawanya maadui zako.
Napeana hizi bahasha kutoka kwa hii madhabahu. Mungu wa Israeli, onekana, onekana. Frustrate the diviner. Frustrate the diviners. Thank you, King of Glory. I pray this in the name of Jesus, my Lord. Let there be a distinction. The Lord bless you. Receive your key. Ninawapatia ufunguo baraka kadhaa. Milango zenyu zifunguke. Usiachwe hapo nyuma. Sijasema ulete pesa ngapi. I'm just telling you, muinulie Bwana sacrifice. Let something happen. Let something happen. Let something happen. Brother, go and prosper. Mtakosa kuhesabu magari kwa hii kanisa. Neema ya kusafiri ng'ambo, neema ya kuingia ndege. Wale wanaendaga Dubai, kwani ni akina nani? Hata we utaenda kuleta mizigo yako China, utaenda kuleta mizigo yako Dubai. I am sending you. Biashara ya motor spare, auto spare parts itapanuka. Hiyo biashara ya cereal itapanuka. Huyo mtoto ambaye unalipia fees afanyi vizuri shuleni, njoo uchukue sacrifice. I am sending you in the name of the Lord. Roho ya Jazania haitafaulu. Watapigana na wewe, hawatafaulu. Watapigana na nyumba yako, hawatafaulu. Watapigana na kazi yako, hawatafaulu. Watapigana na ndoa, watapigana. Maandiko inasema usiogope, watapigana na wewe lakini hawatafaulu. Ninakupea ufunguo, enda ufanye kitu. Mwinulie Bwana madhabahu, mwambie Bwana, natoa sadaka hii. Name your sacrifice. Just name your sacrifice. I don't know who I'm talking to, but you may be the one God has sent. Wewe ndio Mungu amekuleta hapa usimamie familia yenyu. Njoo uchukue bahasha. Njoo uchukue bahasha. Bwana kuinue. Bwana kutendee mema. Niletee bahasha zingine. Bwana kuonyeshe ishara na miujiza ile hujawahi ona, na kuombea njia zifunguke za pesa. Wewe utaacha kuhesabu pesa. Neema ya Mungu ikutane na wewe. Mashata yedegedabosha. In the name of Jesus, I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Go and do well. Go and prosper. Victory Tabernacle. Tutajenga. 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 Hapa kushatakapa. Rakapakatayaba. Makadabagadaba. Sekebayados. Shirabo sanane kayados. Do something new, Lord. Hare sharaledebo. I stand in awe of you. Shinanobaya. I stand, Lord, in awe of you. Shirabo shagana. You will do well in school. Adadakaya. Come here. Seandalabagaya Shadadu Shida Zakaboyo Bayadi Shadakariandu Sereba. Spirit of God. Jazania, Palatia, mumetupangia mengi miaka nyingi, but today tunanena na milango ya miaka na miaka, milango ya mababu na mababu zifunguke. Baba, maisha yetu haitakuwa ya kuchekelewa. Jehovah, provide, make it possible, Lord. Oh Lord, make it possible.
Make it possible, Lord.
I'm amazed at you, Lord.
I'm amazed at your mercy. Lord, I'm amazed. Please come. I'm amazed, Lord. I'm amazed, Lord. I'm amazed, amazed, amazed at your mercy. I'm amazed, Lord. Do something new in this church. I'm amazed. I'm amazed. Open doors at your mercy.
Amazing Lord, my
I'm amazed, Spirit of God. I'm amazed. I need envelopes.
amazing.
Shadadadada Ghost.
I'm amazing, Lord.
I'm amazed, Holy Ghost. I'm amazed at your mercy.
Amazing. I'm amazed.
Hey, Payagados.
I'm amazed.
I'm amazed.
I'm amazing, Lord. I'm amazing, Lord.
Oh, Spirit of God. I'm amazed.
I'm amazing. I'm amazing.
It will not happen.
I'm amazing, Lord.
It will not happen. May the Lord go before you.
I'm amazing.
Oh, Shalagayo.
I'm amazing, Lord.
Shalagado.
I'm amazing.
I'm amazed.
I'm amazing. I'm amazing, Lord. I'm amazing, Lord.
Something is happening in this church.
I'm amazing,
I'm amazed. I'm amazed.
I'm amazing, I'm amazing, I'm amazing, I'm amazing.
Your mercy, your mercy, your mercy, your mercy.
La
Shada da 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 da. Shada da da da.
la.
Oh, Spirit of God.
Yes, Lord, I'm amazing. I'm amazing.
Lagadagade.
I'm amazed. I'm amazed.
Yes.
I'm amazed.
I'm amazed.
I'm amazing. I'm amazed.
Spirit of the living God.
I'm amazed.
I'm amazed.
I'm amazed.
Make a way for this family.
I'm amazed.
Do it,
I'm amazed. I'm amazed.
do it. Do it, Lord.
Yes, doing Lord.
Do it, Lord.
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 Doing Lord.
Naomba tusimame sote. Tumwambie Bwana, tenda tena. Nahisi uwepo mwingi wa Roho Mtakatifu. Yoyote anayesimama katika mlango wako anazuia usifanikiwe, twamuondoa siku ya leo, twamuondoa siku ya leo, twaondoa wote, twaondoa wote, hata yeye aliyekuweka katika nyungu, pengine ameweka picha yako katika nyungu ya mganga, ya mchawi, ya mshirikina. Twafunja nyungu hiyo, twaifunja katika jina la Yesu, twaifunja katika jina la Yesu, twaiondoa.
Doing Lord.
Hautakuwa nyama ya mawindo.
Nawachilia neema kubwa, neema kubwa katika mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu natangaza uachilie pesa zako, uachilie mavuno yako, iwachilie baraka zako, iwachilie afya yako. Mwezi wa tatu ninauamuru uachilie, uachilie chochote kinachohitanishwa na wewe, maploti yako, magari yako, chochote, watoto wako waachiliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mumpatie Mungu huyu sifa unaposema amen. Usikose revival hii. Ni Mungu amemtuma apostle, amemtuma kwa ajili yetu. Usikose kesho saa 12:30 na tutamaliza kabla ya saa 3. Usikose Jumanne, mkutano wetu wa viongozi utakuwa pamoja na hiyo. Hatutakutana, tutakutana saa 12:30 kuendelea na revival. Wednesday usikose. Wacha tupatikane kwa hizo siku tatu.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You're the mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. You're the mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Sing Jehovah. Yes, God. Sing Jehovah Adonai. Jehovah God is your name, oh God. Jehovah, Jehovah, yes, God. Oh, Jehovah, Jehovah. One more time. Hey, you're the mighty warrior. You're great in battle. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey, you're the You never leave us, oh God. It is your name, oh God. Because you are fighting our battles, mighty warrior. Yes, God. You great in battle. Jehovah is your name.
Haleluya. Bwana, pokea maabudu hayo. Haleluya. Masaa yangu naona imesonga sana. Nataka kutambua uwepo wa wageni. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, Tony, nipatie hiyo mic ilikuwa naye. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi katika hema la ushindi, tunapenda wageni sana sana, tunapenda wageni sana. So nataka unionyeshe kwa ishara ya mkono kama wewe ni mgeni wa siku ya leo na umetutembelea, ili tuweze kukukaribisha rasmi katika kanisa hili. Amen. Tushangilie Mungu kwa sababu ya ndugu yangu pale na mwingine ako hapa. Tuwashangilie kwa makofi mazuri. Amen. Ningeomba mahali mko msimame tu. Msimame tu. Naomba msimame tu. Na kama kuna mwingine tu ajiunge pamoja na wao. Amen. Tushangilie Mungu. Haleluya. Kuna mama mwingine pale nyuma. Haleluya, haleluya. Ningeomba tu msongee hapa mbele tuweze kuwajua. Tuweze kujuana zaidi. Karibieni hapa mbele. Tushangilie Mungu kwa sababu ya wageni. Ni baraka tele kupata wageni asubuhi, mchana wa leo. Hatuchukulii ni kawaida. Songeeni tu hapa. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenyu. Hapo chini tu, hapo chini tu. Mjisikie mkiwa mahali panapofaa. So ningeomba mtuambie majina yenyu, mahali mmetoka, na kama umeokoka, kama ungependa kuokoka, at least tujuane zaidi. Kutoka pande hiyo.
God is good and all the time. I'm Gabriel Muga. I'm African. Today I took time to come and share what God has for us today. And I'm very happy that you are so many. How did you all know that you were supposed to come to church today? Maybe because I'm a visitor, I think a visitor should not talk much. Next time I will. Thank you.
Amen. Tumshangilie kwa makofi.
Praise God. Praise God again. Naitwa kwa majina naitwa Esther, nimetoka Nakuru. Mimi ni mgeni hapa Narok. Mimi ni dada ya mshirika wenyu mmoja, na nimefurahishwa sana na uabudu wenyu. Maabudu yenyu yanifurahisha roho yangu. Niko hapa Narok kwa muda, sijui kwa muda gani, lakini kwa huo muda nitakuwa nikishiriki na nyinyi.
Amen. Tushangilie Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Robert Ng'ang'a na nimeokoka, nampenda Yesu. Amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mwanaume, mimi ni mzee, niko na watoto wawili, vijana wawili, niko na mke na nafurahia Bwana kuwa mahali hapa, hata kama sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. This is my second time. Nishawahi kuja hapa tena, nilibarikiwa sana na ninakujanga hapa kikazi alafu narudi. Mimi naishi Thika, nashiriki na Christian Foundation Fellowship na ninashukuru sana nikiwa hapa kwa sababu huwa nasikia nimebarikiwa nikiwa pande hii wakati nimekuja hapa. God bless you.
Ningechukua nafasi hii kuwasalimu salamu za upendo wa Yesu. Hamjambo? Nami pia sijambo. Kwa jina naitwa Evans Mwangi, naishi hapa na tuko tunashiriki pamoja, nimeokoka.
Tushangilie Mungu kwa sababu yao. Wageni wetu tunawapenda sana.
Na baada ya ibada msiende. Tuna chumba cha wageni, tupate kikombe ya chai na tutaongea zaidi. So naomba Chairman Jenga kuja ubariki wageni wetu.
Naomba tafadhali tunyoshe tu mkono tubariki hawa wageni. Baba, katika jina safi la Yesu tunasema asante. Asante kwa sababu uaminifu wako na neema yako Mfalme. Asante kwa sababu kutupatia masaa haya Mfalme. Tunakushukuru sababu ya wageni wametoka sehemu mbalimbali. Mungu ukazidi kuwabariki, ukazidi kuwa pamoja nao Mfalme, ukazidi kuwainua siku zote katika jina safi la Yesu. Wanaosafiri Mungu ukawalinda kwa hifadhi, wanaokaa hapa Narok Mungu tunawakaribisha katika ushirika huu katika jina safi la Yesu. Mungu awabariki na waonekanie katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen. Tuwapigie makofi wanapoketi. Wageni wetu tunashukuru sana kwa sababu ya kututembelea. Mungu wa mbingu awabariki. Muda wangu umeisha kabisa, lakini siwezi toka hapa kama sijaongea jambo moja tu, alafu tuweze kusimama tuweze kumkaribisha baba yetu. Hii wiki ambayo inafuata kuanzia kesho ama tumeianza siku ya leo, tuko na mission ambaye inaanza on Thursday sehemu za Tipis, na watu wa Tipis tulikuwa na wao siku ya juzi na wanatugoja sana sana sana. Wako na matarajio makubwa na kanisa hili. So tunaomba baada ya ibada, wale ambao mnakuwa kwa timu ya mission, ningeomba tubaki tu, hatutachukua muda mwingi, tutachukua tu muda ulio mfupi, na ili tuweze kuzungumzia hayo mambo to make sure ya kwamba tunapoondoka siku ya Thursday mambo yote yako sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lingine ambalo Mungu alituachia. Yesu katika Mathayo 28 verse 19 alituambia twende ulimwenguni. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ambayo tulifanya nini? Tuliitiwa. So naomba baada ya ibada tukutane pale mahali tunakutanaga tu, na Mungu wa mbingu atawabariki. Naomba msimame. Msimame, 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 msimame. Naomba tushangilie Mungu tunapoleta baba yetu askofu kwa madhabahu. Tushangilie Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Tumpatie Mungu sifa zote za mikono yetu. Bwana pokea. Pokea sifa zote. Pokea sifa zote. Pokea sifa zote Bwana. Katika jina la Yesu. Pokea sifa. Amen. Twaweza kuketi. Alasiri ya leo tutakuwa na couples meeting baada ya ibada saa 8. Nimearifiwa ya kwamba tumetengenezewa lunch, na kwa hivyo naomba baada ya lunch, baada ya ibada tutashiriki lunch pamoja, alafu tuendelee katika mkutano wa wale walioolewa na waliooa. Amen. Mambo matatu niko nayo, wacha nifanye kwa haraka. Wamama muendelee kujiandaa kwa ajili ya conference, Women of Faith Conference itakaoanza tarehe 17 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4 mwezi ujao. Endeleeni kuiombea na tuendelee kukaribisha watu katika conference hiyo. Bwana awabariki sana. Dickson, kuja tukubariki. Apewe microphone atusalimie. Dickson ni mshirika wetu wa kanisa la Lolonga. Lakini nataka kumwachilia siku ya leo aingie katika national altar, aingie katika atuwakilishe hiyo level ingine zaidi ya Narok County. Amen. Tusalimie alafu tukuombee.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Milan Dixon. Nimeokoka, napenda Yesu. Sijaoa, mimi ni kijana. I'm a youth pale Ololunga Victory Tabernacle chini ya Apostle Paul Arson, chini ya cover ya Bishop Ayub Mreu. Bwana asifiwe. Nimeheshimika sana kuwa mbele yenu siku ya leo, zaidi mbele ya madhabahu ya Bwana hapa Mother Church. Tumekuwa tukikuja kwa mara mingi, lakini sijawahi kuwa na ile kushika mic, yeah? Huwa nakuja nakaa pale kwa media, ikisha napotea. Lakini leo nimeheshimika sana mbele ya Baba Askofu na mbele ya kanisa lote kwa ujumla. Kwa muda mchache ambao nimekaa Victory Tabernacle, niko na mambo matatu ambayo nimekuja kuwaeleza. Jambo la kwanza before nirudishie kwa Baba Askofu ni kama umekaa Victory Tabernacle kwa muda wa miaka 10 na kuongeza na madhabahu haya hayakutetei, toka enda kanisa ingine, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, si ni kweli? God is faithful. Hakuna jinsi utafanyia Mungu kazi na akuache siku zako. Hakuna jinsi utakuwa chini ya mafuta haya alafu ubaki jinsi ulivyokuja. Haiwezekani, very impossible. Jambo la pili, ukisoma Luka 10:38, Biblia inasema kukawa na wamama wawili, Martha na dadake, si ndio? Wakahost Yesu kwao. Mmoja wao akajishughulisha na kuserve, mambo na serving, na mmoja wao alijishughulisha na kusikiliza. Yule ambaye alikuwa anajishughulisha na mambo na serving akalalamika mbele za Yesu, akasema, siwaambie huyu akuja anisaidie. Yesu alimwambia nini? Ambacho anapata leo, ambacho anakipata saa hii, si ndio? Ni bora. Ni nini? Kuliko hiyo serving ambayo yule mwingine alikuwa anafanya. Jambo la tatu, mkijua mafuta ambayo bishop amebeba, nasimama hivyo nikiwa na kijana wa miaka 24 nikitangaza, ukijua anointing ambayo huyu mzee amebeba, siku zote utamheshimu. Siku zote utamheshimu. Siku zote, my brethren, utamheshimu. Nilikuja kwa ofisi ya baba askofu, aliniita wakati wa mkutano wa Evangelist Dag wakiwa na mama, wakani request nikuwe part ya media ya church, kwa sababu yeye alikuwa na host mkutano. Tukajitokeza kwa wingi ndio baba yetu asiaibike. Kenye ujui uko unajifanya unajua, alafu tunaendelea. Tukachallenge vijana wa Ghana tukiwa na vijana wa media kina Charles. Kupitia mkutano, sijui nini ilifanyika hapo juu, nilipata simu kutoka State House. Sijui nini ilifanyika hapo juu. Haya wengine yote naachia baba askofu. Nimepata kazi na kuwork na ofisi ya juu sana nchini, na ni kupitia mafuta ya mwanzilishi wa huku ambaye ni baba askofu.
Amen.
Naheshimika sana.
Naomba tusimame tumbariki tunapomwachilia aakilishe, angalia madhabahu na nipewe mafuta niweze kumbariki. Amen, amen, amen. Hallelujah. Naomba tupige magoti, madhabahu haya itakupeleka mbali. Mimi niliandika tu recommendation kidogo tu na mjua. Hiyo ingine ni historia. Amen. Tunaomba Mungu amlinde na amuhifadhi. Amlinde na amuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Ako na ma-assignment nyingi tangia nimtamkie baraka, zingine ni za nje ya Kenya, zingine ni za nje ya Narok County. Nyosha tu mkono tuweze kumbariki. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. Twakushukuru Mungu, wewe unayeinua washirika wa kanisa hili. Twabariki huyu kijana Dickson siku ya leo mbele ya madhabahu haya.